Ulichokiota kiko ndani ya uhalisia, Prince. Muda umefika kutoa kafara.
Lakini jamani, ni kumtoa kafara siwezi. Mke wangu nampenda. Kwa nini mnaniforce? Nawaomba wakuu, badala ya kumtoa kafara mke wangu, nitoe hata ng'ombe.
Kafara inayohitajika ni ya mkeo. Hivyo basi, kama kazi imekushinda tutapambana wenyewe. Tutachukua wenyewe.
Hapana, msifanye hivyo jamani. Sasa mbona mnaondoka tujamalizana? Wakuu, mnaondokaje jamani? Ah, mke wangu kumtoa siwezi bwana. Ah.
Hivi unajua dada, mimi nilikuwa nimepanga kabisa kuwa dokta katika maisha yangu, lakini sasa ndio hivyo, sikuweza kufanikisha kuwa dokta. Hatimaye nimekuwa tu yani mtu wa kawaida. Wanaume waliniharibia maisha yangu, hatimaye nikapata mimba na kuzaa pia, na sasa hivi nateseka tu kama hivyo.
Hapana dada, sio kila mwanaume ni muongo, sio kila mwanaume ni muhuni. Haipo hivyo. Na pia sio muda wa kujilaumu.
Dada, mi hilo nalipinga. Wanaume wote ni kabila hilo moja, hata tabia zao pia wanafanana. Yaani kwa kifupi, wanaume wote ni mbwa. Siwezi kukubaliana na katika hilo. Yaani sio rahisi kama unavyodhani wewe.
Hapana, usiseme hivyo. Pia hiyo kauli yako unaizungumza sio nzuri. Kwa hiyo unataka kuniambia hata babako pia ni mbwa? Hapana, usiseme hivyo. Wewe ulikutana na mwanaume ambaye sio sahihi kwa upande wako. Yaani ambaye alikuwa ni mwanaume kwako wakati mnaonana mnakutana alikuwa ni mtu sahihi, lakini baada ya kuona matokeo yake alikuwa ni mwanaume ambaye sio sahihi kwa upande wako. Lakini hiyo haimaanishi kwamba ndoto zako zimekufa au zimekomea hapo na zimeishia hapo. Hapana, bado una muda wa kutimiza ndoto zako. Una muda wa kurudi tena shule ambao unaruhusu ukasoma na ukatimiza ndoto yako ya kuwa daktari kama ulivyokuwa unataka. Usikate tamaa.
Nitatimiza ndoto zangu kweli ikiwa hawa hawa wanaume ndio wamekuwa chanzo cha mimi kuacha kutimiza mambo yangu? Itawezekana kweli anti?
Inawezekana kwa sababu serikali yetu ya Tanzania imewapa sana kipaumbele watoto wa kike, hasa wale wanaosoma. Sasa hivi wasichana wengi shule wapo ambao wanabeba mimba, wanazaa, lakini ukishajifungua una uwezo tena wa kurudi shule na ukaendelea na masomo na ukatimiza ndoto zako. So usikate tamaa, inabidi ujipe moyo, uwe mwanamke jasiri. Ukikata tamaa ndoto zako haziwezi kuwa, lakini ukiwa jasiri utatimiza ndoto zako na kwa wakati sahihi.
Asante, asante sana dada yangu kwa ushauri wako. Nimekusikia, nimekuelewa pia. So nitakuzingatia kwa yale ulioniambia.
Haya, sawa, kama umenielewa mimi pia nashukuru. Ngoja kwanza nikuache niingie toilet hapa mara moja.
Wangu. Umepata nini? Mungu wangu. Dada. Basi subiri nije nakuja sasa hivi. Halo?
Halo.
Bosi.
Naam.
Nilikuwa nakupa taarifa hapa nyumbani kumetokea matatizo.
Taarifa gani?
Hapa nyumbani kuna matatizo. Dada kadondoka chooni na hali yake ni mbaya.
Ameanguka chooni?
Ndiyo, hali yake ni mbaya, kwa kama kuna uwezekano njoo sasa hivi.
Sasa sikiliza dada, mimi sasa hivi niko mbali. Nakuomba utoke nje hapo uchukue usafiri umwache hospitali.
Basi sawa, haina shida.
Nakuomba harakisha sana, mimi nakuja, niko njiani. Harakisha sana.
Ah, sawa.
Dada, vipi hali ya mke wangu?
Hali ya dada inaendelea vizuri.
Na wewe kwa mtazamo wako unavyoona, vipi kiumbe kilichokuwa tumboni kitakuwa sawa kweli?
Bosi, sina uhakika katika hilo.
Amepokelewa vizuri kabisa, lakini mke wangu. Daktari naye yupo chumba gani alomhudumia?
Daktari yupo chumba hichi hapa.
Dokta.
No.
SamahaniAsante. Naitwa Prince, mimi ni mume wa Love. Love Pascali. Ni dada fulani hivi ana ujauzito mwembamba mweupe. Ameletwa kama masaa mawili nyuma. Sijui unamfahamu?
Okay, of course na ni kweli na nimepokea huyo mgonjwa muda mchache uliopita hapo. Na bahati nzuri nilifanikiwa kumfanyia vipimo mimi mwenyewe.
Ndio.
Lakini
Dokta. Lakini nini sasa? Taarifa yoyote mbaya daktari, tafadhali nakuomba.
no, ukweli ni kwamba baada ya kufanya vile vipimo nikagundua kwamba ana threatened miscarriage. Hiyo ni kwa kitaalamu inamaanisha kwamba mimba yake imeharibika.
Mimba yake imeharibika. Ah. Dokta. Yuko wapi nikamwone basi?
Nifuate. Bwana Prince, bwana mke wako yuko salama kabisa.
Naam dokta.
Na baada ya kufanya vile vipimo tulipogundua kwamba ana ile miscarriage, basi tukaamua tumfanyie D&C. Umeona? Baada ya kumfanyia D&C mpaka hapo tunamuona mke wako yuko salama kabisa. Na pia leo, hata leo unaweza mkatoka. Lakini nataka kitu kimoja ambacho nataka kukifanya.
Ndio dokta.
Natakiwa kidogo mke wako hapo kisaikolojia aweze kuwa vizuri akitoka katika hali kama hii. Kwa nategemea mtu kama wewe ambaye ndio mtu wake wa karibu na mume wake. Saikolojia.
Sawa, mimi dokta, kwanza nitangulize shukrani kwa Mwenyezi Mungu, pia wewe dokta kwa kupambania maisha ya mke wangu.
Ni kweli, lakini Mungu ndo ametuwezesha mpaka mke wako anaendelea vizuri sasa hivi.
Sawa dokta, mimi nashukuru. Haya maagano haya yatakuja kuniua. Kila siku matatizo. Sijui nitajitoa vipi katika haya maagano. Mke wangu, pole sana. Mke wangu.
Maagano? Bosi anamaanisha nini kusema maagano? Au ndo kashajiunga na mambo ya kishirikina? Maana hawa mabosi huwa wana siri nyingi sana.
Pole sana mke wangu. Taratibu taratibu. Sasa mke wangu, kama alivyosema dokta, mawazo hataki sana. Swala lishatokea hili, tuliache lipite.
Ila nikuombe kitu kimoja mke wangu. Mimi nimeondoka kazini, vitu vya watu nimeviacha ovyo ovyo. Kwa naomba niende kazini nikafunge document na hesabu, then nirudi. Tuendelee na mambo mengine. Mke wangu, mbona kishingo upande tena? Au na hofu na kama kitu chochote kibaya kitatokea. Usiwaze mke wangu, dada yupo atakuangalia. Dada! Dada!
Abe!
Njoo. Mke wangu, shida kabisa. Sasa dada, mke wangu umeona katika hali aliyokuwa nayo. Mimi naenda kazini mara moja kurekebisha vitu kule. Naomba umakini uongezeke. Sio unaenda kulala afu unamwacha mke wangu yupo kwenye hali ngumu. Mke wangu, mimi nadhani dada atakuangalia. Mimi narudi chapo. Ila cha kuzingatia dada, kama kuna hali yoyote itatokea utanipigia simu. Sawa?
Basi sawa, nimekuelewa, nitamwangalia kwa umakini.
Sawa. Mke wangu, baki salama. Anapokea simu dada huyu.
Halo?
Halo.
Eh,
Habari za usiku.
salama za huko.
Salama. Hivi mke wangu uko sawa?
Dada.
Yuko sawa?
Yuko sawa.
Kweli uzima upo? Mbona kama unaongea kama una kitu unakificha?
Hapana, yuko sawa.
Basi sawa, nitaka nijue hivyo tu.
Ah.
Lakini dada mbona kaongea kama kuna kitu anakifahamu hivi au kama kuna tatizo? Hapana. Nyumbani kuna shida, ngoja niwahi. Mke wangu. Mke wangu. Sawa. Mke wangu. Nini shida? Mke wangu, sasa mbona unalia? Eh? Alafu hayo mawazo sio mazuri. Acha kulia mke wangu. Unaweza kukuta badala ya kusolve tatizo tunaongeza tatizo lingine sasa hivi. Ngoja nakuletea maji basi unywe. Kunywa maji mke wangu. Kunywa maji. Unajisikiaje hapo? Mimi nadhani
Asante sana mume wangu kwa kunijali, ila hii hali nawaza inaniuma sana, itakuwa mpaka lini? Mimba ya pili hii sasa inatoka.
mke wangu usifike huko. Huko napoelekea sasa tutamkufuru Mungu. Mimi nadhani wakati wote sasa hivi bado tuendelee kuvuta subira. Watu wanakaa miaka 11 kwenye ndoa bila kupata watoto. Mimi naomba jikaze tu mke wangu. Sawa?
Sawa.
Alafu nikwambie kitu mke wangu. Kwenye begi leo nimekubebea vitu vyako vile unavyopenda sana. Vipo kama vyote huko. Lakini basi nakupa kwa masharti, unanikisi na unarudi katika hali yako ya kawaida. Ah. Bwana kupendea hapo tu mtoto. Kakupa chako hapa. Furahi basi. Basi tuende ndani nikakupa vitu vyako. Ah, vitishomvi.
The Black Empire
will rule the world.
The Black Empire
will rule the world.
Na Prince amegoma kutoa kafara ya mkewe na mbadala wake anatoa vimimba.
Tutampiga sumu kali, atatoa machozi ya damu.
Hapana, hatuwezi kufanya hiko kitu, kwa maana Prince ndio kitovu cha nguvu zetu. La sivyo tutumie njia ya kumteka mkewe.
Igwe
na The Black Empire
will rule the world.
The Black Empire
will rule the world.